Kufuatia kusambaa kwa taarifa mitandaoni ukihusisha kutaja mikoa ambayo wananchi wake wanaongoza kwa kukosa vyoo bora na kujisaidia vichakani, ambapo kupitia taarifa hiyo inautaja mkoa wa Tabora, wajumbe wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Tabora RCC iliyokutana hivi karibuni imeonyesha kuchukizwa na kukerwa na upotoshaji huu, ambapo wamevitaka vyombo vya habari nchini kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia kanuni na maadili ya leseni walizopewa.
La mwisho ni takwimu hizi zinazotolewa. Juzi nimeona kwenye vyombo vya habari tunatangazwa mkoa wa Tabora ndio tunaongoza kwa kujisaidia vichakani. Sasa nataka nifahamu kwanza huo utafiti alifanya nani na walimshirikisha nani, kwa sababu sio swala tu la kujiandikia tu tuenjoy hapa ili watu wapate hela na kwenda kuchafua image ya mkoa wa Tabora. Tunataka hao watu waliofanya huo utafiti waje wafanye presentation hapa na waseme walihusisha watu gani, kwa sababu hakuna utafiti unaofanyika hewani. Utafiti unafanyika kule kijijini na wahusika wapo. Kwa mwenyekiti wa kijiji walifika, kwa mtendaji wa kijiji walifika, katani kwa diwani pale walifika. Tujiridhishe kwenye hilo eneo, sio swala tu la mtu anajisikia anavyoandika anatangaza tu. Sasa Tabora tumechoka kutangazwa kwenye mambo ya hovyo hovyo. Aje alete ushahidi unaothibitisha kwamba kweli sisi tunajisaidia vichakani na kweli sisi hatuna vyoo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru asante sana.
Uwepo wa taarifa hii ambayo inamnukuu Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu inaonyesha waziwazi kuupotosha umma na kuchafua mkoa wa Tabora, na hivyo kwa kauli moja wajumbe kupitia kikao hiki cha kamati ya ushauri ya mkoa wanatoa msimamo juu ya upotoshaji huu kama unavyowasilishwa na mbunge wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa Joseph Kakunda.
Waziri Ummy amebainisha mikoa inaongozwa kwa kutokuwa na vyoo ni Katavi asilimia 24.3, Simiyu asilimia 24.3 na Manyara asilimia 22.3, huku akiagiza sekretarieti za mikoa na halmashauri kuhakikisha kaya zote nchini zinakuwa na vyoo bora. Kwa hiyo kwenye hiyo mikoa mitatu kuna baadhi ya waandishi wa habari au baadhi ya watu wanaopenda kuchokonoa chokonoa, badala ya kuitaja Simiyu wakaitaja Tabora. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ule ulikuwa ni upotoshaji, na Mheshimiwa Ummy baada ya hivyo alitoa taarifa yake kwamba wale waliopotosha wametoa taarifa potofu ambayo hakuitangaza yeye. Kwa hiyo taarifa hii ambayo na mimi nimeisambaza kwenye mtandao wa Tabora Original, hii ndio taarifa sahihi ya Mheshimiwa Waziri Ummy. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Aidha, kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na Waziri Ummy Mwalimu Novemba 19, 2023 na kuchapishwa katika ukurasa rasmi wa wizara, inaonyesha kuwa Tanzania imekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaotumia vyoo bora kutoka asilimia 21 mwaka 2016 hadi asilimia 74.8 mwaka 2022, ambapo ni hatua chanya katika kufikia lengo na malengo endelevu ya dunia ya mwaka 2030.